Moja ya hekima ambayo Diamond Platnumz this time around ameitumia na kutojihusisha kwenye ugomvi wowote kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize ni pale ambapo hajatia neno lolote. Kama unavyojua siku ya jana mitandaoni bwana, alikuwa ni watu hao wawili tu, hapa Rayvanny hapa Harmonize, na hajasema jambo lolote, yani kwamba hivi hajatamka kitu chochote, yani umeona, hajatamka kitu chochote. This time around bwana aliamua kuposti tu maneno yake na kuandika, kama mwaka jana ulishindwa kunipata kwenye namba za mauzo, basi mwaka huu hutoweza kabisa. Afu kaka zake kimya. Kwa maana gani? Hakutaka kujihusisha na ugomvi huu wa watoto wadogo, watoto ambao yeye ndo kawalea na kuwatoa kimuziki na wote wajulikana kupitia jina lake. Akaona mimi ni baba, ya nini shindana na watoto? Ngoja nikae kimya. Huyu Diamond Platnumz ni hekima ambazo kazitumia. Na pia Harmonize bwana, kuna maneno ambayo ameongea mazito, mwana maneno fulani vya kukatisha moyo na maneno fulani vya kuchoma ambayo alimwambia Rayvanny kwamba mimi namfahamu huyo bwana, yani kwamba yeye anamjua vizuri sana Diamond Platnumz, labda kwa madai yake anamaanisha labda tapeli au anamaanisha labda ni mkweli ama vipi, hatujajua bado. Lakini mimi nakwambia tu usiache bwana kutufuatilia, usiache kumenya alama ya kengele, usiache kumenya neno subscribe, alafu tulia, sisi tunakuletea zote za moto ndani ya Bongo Trend, au sio?